Msaada wa kisheria katika kupinga na kutokomeza ukatili na rushwa? Kwangu mimi naona hapana. Kwa mfano, tukiangalia katika jamii zetu, sisi watoto wa kike kuna mengi tunapitia, unakuta tunabakwa na unakuta mzazi yeye ndio mtu wa kwanza kujenga urafiki na ule mtu au mbakaji aliyenibaka mimi. Yeye mzazi anaangalia, kwa mfano unakuta mzazi wangu ni maskini, alafu yule mtu aliyenibaka ana uwezo wa kifedha na ambao unaweza kumshawishi mzazi wangu, mzazi wangu akapotezea hilo swala bila kujua mimi nitapata madhara gani.
Ni vyema serikali ikatoa elimu juu ya sheria katika ngazi zote katika jamii, kwa sababu mimi ndio nimeelimika na ni msomi na nina elimu juu ya msaada ambao nimeweza kupata katika vyombo mbalimbali vya sheria, lakini kuna watu wengine hawana elimu ambao hawajui kabisa kwamba wao wanaweza wakapata msaada kutoka vyombo vya sheria. Kwa hiyo mimi ningependekeza kuwa elimu hii itolewe kote ili kusudi wananchi wote waweze kutambua msaada wanaopata katika vyombo vya sheria.
Serikali yetu imetusaidia, imeweka vitengo mbalimbali katika vituo hivi vya polisi, imeweka kitengo cha ustawi wa jamii ambao huko watoto tunapata fursa ya kuelezea changamoto zetu tunazopitia. Kwa mfano, labda yeye kadhulumiwa shamba, lakini mtu aliyemdhulumu ana hali ya juu kidogo ya kimaisha kuliko yeye. Huyo mtu atafikiri bora tu aachane na hiyo kufuatilia mali yake, ataachana nayo tu kwa sababu akifikiria hana kitu chochote ambacho ataweza kutoa au anaweza kupewa, kwa sababu yeye ni hali yake chini kidogo, kwa hiyo atapotezea tu. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Mama Samia kwa kutuwekea vyombo ambavyo tunaweza kuwekea malalamiko yetu na tukasaidiwa tukafika pale ambapo sisi tunatamani kufika. Asante.
Taifa la Tanzania liko salama, kwamba kuna makamanda wanakuja, wataliongoza vizuri, watapambana kwa kuelimisha jamii kuhusu kufuata maadili, sheria, kanuni na taratibu na kutokomeza ukatili wa kijinsia na ukatili wa aina yoyote katika jamii zetu na kutetea haki hasa hasa za wanyonge, ambayo ndio kazi kubwa anayoifanya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiyo aliyotutuma sisi tulioko kwenye Wizara ya Katiba na Sheria na wizara nyingine tuendeshe kampeni hii. Ninawapongeza sana katika debate, mmedibeti vizuri sana na mmeibua masuala ambayo tunayaishi katika jamii.